Yes, hopeful kwamba uko vyema na unaendelea kuenjoy life. Hii ni AtherTV, nikukaribishe, lakini pia kama bado hauja subscribe tafadhali bonyeza alama subscribe hapo chini, alafu then itatokea kengele. Mfanye kuigusa mara moja tu ili wa kwanza kupata updates na habari nyingine kali za mastaa wa Bongo na nje ya Tanzania. So miongoni mwa staff ambazo zimehappen jana ni kuhusiana na mzee mzima Darasa. Darasa jana ameachia ngoma zake tatu, na miongoni mwa ngoma hizo mojawapo alikuwa amemshirikisha mzee mzima Jux, na ngoma hiyo imefanya vizuri na mpaka sasa iko on trending YouTube. Lakini pia nilipata nafasi ya kukutana na mzee mzima Jux na kumuuliza maswali mawili matatu kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye na bibie V Money. Vipi kuhusiana na bibie V Money na uhusiano wenu kwa sasa? Maana watu wengi wakidai kwamba mmeachana, lakini pia wakidai bibie V Money ni mjamzito. Na haya ndio yalikuwa majibu ya mzee mzima Jux.
Dada yetu mzima, lakini
Yeah, she's okay, yuko poa kabisa.
watu wanasema mara mimba, mara umempiga chini, mara nini.
No, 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 no. We good, hatuna tatizo lolote. Ingetakiwa wepo hapo, sema kachoka sana, unajua alikuwa anafanya vitu vingi. Lakini karudi da tayari yupo.
Na hayo ndio yalikuwa majibu ya mzee mzima Jux kuhusiana na vile ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii na mambo mengine mengi ya design hiyo. Lakini pia nilipata nafasi ya kupiga story na mzee mzima Darasa, akatuambia kuhusiana na ngoma zake hizo tatu, ni kwa nini amefikiria kutoa ngoma tatu kwa wakati mmoja, lakini pia ana mpango gani kwenye mziki wa Bongo Flava. So haya ndio yalikuwa majibu ya mzee mzima Darasa.
Project mpya zinaendelea tu. Bado tuna mwendelezo wa project. Au umeuliza swali zuri kuhusiana na album, ndio kitu kilichotuweka ndani muda mrefu kurekodi. So nafikiri leo mtakuja kuona dalili za mwelekeo wa wapi tunataka kupeleka sanaa yetu, nini tunataka kukifanya.
Jalala nimeficha tu makucha, huko ndani ndo kwanza kumekucha, vunja mifupa waulize nani kaachiwa bucha. Kama ni kishindo tingisha, kama ni mzuka pandisha, kama ni maji mwagi.
So huo ndo ulikuwa usiku wa mzee mzima Darasa baada ya kuachia ngoma zake hizo tatu, ambapo mojawapo amemshirikisha Bibi Maua Sama ambayo inajulikana kwa jina la Tumepoteza, na nyingine ndo hiyo ambayo amemshirikisha mzee mzima Jux ambayo inajulikana kwa jina la Leo, lakini nyingine pia ameimba peke yake ambayo inajulikana kwa jina la Relax. So hizo ndo ngoma tatu ambazo mzee mzima Darasa ameziachia kwa usiku wa jana. Lakini pia kama bado haujaziona, nenda pale YouTube kwenye akaunti ya Darasa, alafu then utakuta ngoma hizo tatu, alafu then uzicheki. Lakini pia usisahau kudrop comment yako hapo chini kuniandikia kuhusiana na hicho ambacho mzee mzima Darasa amekifanya jana pale katika ukumbi wa Hyatt Regency Kilimanjaro, Dar es Salaam. Lakini pia kwa mambo mengine mengi kama vile habari za mastaa, matukio mbalimbali yanayotokea ndani na nje ya Tanzania, makala, siasa na habari za michezo na habari nyingine nyingi kabisa, zote ni hapa hapa AtherTV. So kama bado hauja subscribe, tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoandikwa kwa maandishi mekundu, alafu then itatokea kengele, mfanye kuigusa mara moja tu ili uwe karibu na sisi zaidi. Lakini pia unaweza ukatufuatilia na kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram and Twitter kwa jina moja tu la AtherTV. So mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, na kuambia bye bye.